Wataalamu wa mambo wanasema kwamba duniani hakuna jambo jipya. Hii ikiwa inaashiria kwamba katika kile kitu ambacho kinafanyika basi kina mwanzo wake ama kinakuwa kina mwendelezo wake. Hii inaizungumzia moja kwa moja Single Again ya kwake Harmonize. Kama ulikuwa fahamu pia, basi kuna ngoma kibao ambazo zilishai kuzungumzia maudhui ambayo ameyazungumza Harmonize kwenye Single Again, na hii inapelekea wachimbaji wa mambo kuona kwamba Harmonize amekuja na idea ambayo sio mpya na ni idea ambayo ilishatumika zamani sana kwenye wimbo wake wa Single Again. Karibu sana kwenye Promo Entertainment, mimi naitwa Piwa Magic, moja kati ya mshikaji ambaye anajaribu kukusogeza karibu na uweze kufahamu kindakindaki ama kwa undani kabisa kuhusiana na Single Again ya kwake Harmonize na michakato mingine ambayo inaendelea. Mimi naitwa Piwa Magic kwa Instagram, unanicheki kama Piwa Kiswahili, lakini Magic pia ya Kiingereza, auache nafasi unaunganisha na someka Piwa Magic kwa pamoja na kwa fresh kinoma. Lakini pia subscribe kwa kubonyeza subscribe button hapo nyekundu, alafu baada ya kubonyeza subscribe button bonyeza alama ya kengele mara moja tu, utakuwa ume turn on notification na itakuwa imekaa poa kinoma. Sasa na jaribu kukusogeza kwenye moja kati ya ngoma kali sana ya Harmonize ambayo imehit kwa hivi karibuni, kuanzia audio ilipotoka tangu mwezi mmoja na ushe, lakini pia tarehe 27 mwezi wa 3 ameachia video, nazungumzia mwaka wa 2023, lakini watu wengi wameweza kuzungumza kuhusiana na video, hususan kuhusiana na maudhui ya wimbo ambao umezungumzwa na Harmonize. Ikumbuke kwamba Harmonize aliweza kuandika wimbo wa Single Again mara baada ya ku break up ama kuvunjika kwa mahusiano yao yeye pamoja na Kajala, na akachukua maumivu ambayo aliyapata kwenye wimbo huo, kwenye mahusiano hayo na kuandika wimbo mkali ambao umeendelea kupendwa na single boys, single girls ama single mamas ama single babas wengi sana duniani wakiwa wanaendelea kusherehekea wimbo huo ikiwa inawakilisha mahusiano yao ama hisia zao za ndani kabisa. Ndio maana imekuwa rahisi kupenetrate ama kupenya kwenye masikio ya mashabiki na kupendwa zaidi. Sasa je, ulisha kufahamu kwamba ukiachana na Single Again ya kwake Harmonize, kuna nyimbo ambazo ukiangalia maudhui Harmonize amepita mule mule? Kama ulikuwa ufahamu, basi mimi nakusogezea hapa kupitia mchongo mzima wa Promo TV, lakini hii ni Promo Entertainment. Na kusogeza kwenye moja kati ya ulimwengu ambao unafuatiliwa na kutazamwa sana. Nazungumzia pande za Marekani. Ni sehemu ambayo wasanii wameweza kujitengenezea wigo ama umaarufu wao kulingana na nyimbo ambazo wanazifanya katika ubora kuanzia audio mpaka video. Na kusogeza mwaka 2019 tarehe 26 mwezi Julai, nazungumzia mwezi wa 7, ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa rapper kutokea pande za Detroit. Namzungumzia rapper anayefahamika kwa jina la Big Sean kutokea pande za Marekani pale. Sasa moja kati ya kitu ambacho alikifanya ni kuachia wimbo ambao unaitwa Single Again, kama ambavyo wimbo wa Harmonize ulivyo ama unaitwa, na hii ilikuwa ni kutoka kwenye record label ya Good Music ya kwake mtu mzima Kanye West, lakini pia Def Jam Records. Nazungumzia moja kati ya studio ambazo inafanya kazi kali ama zinasimamia wasanii wengi sana. Sasa miongoni mwa issue ambayo imefanya nikuletee hapa ni kuhusiana na wimbo wa Single Again wa kwake Big Sean ambao una maudhui yanayoendana na wimbo wa Harmonize Single Again. Sasa hii ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kikakushangaza, lakini ndio uhalisia jinsi ambavyo inakuwa. Sasa wimbo wa Big Sean ni moja kati ya ngoma ambazo zilipokelewa kwa ukubwa na kwa uzuri kabisa, na hii kupitia Twitter yake Big Sean aliweza kuthibitisha kolabo hii ama ngoma hii ambayo ilitoka, na aliweza kutweet akaandika, "I never knew that I didn't know how to be alone in life. I always will find so much joy and happiness in a relationship or being with friends, but I didn't know how important it was to be in a relationship with yourself." Bwana hakujua kwamba kuwa peke yake ni bila kuwa na mahusiano. Wakati mwingi sana amekuwa akitafuta furaha pamoja na kusherehekea maisha yake katika kuwa na mahusiano ama kuwa na marafiki, lakini hakujua umuhimu wa kuwa peke yake. Umeona bwana, yani kuwa na mahusiano na yeye binafsi. Kwa hiyo ule umuhimu amekuja kuona baadaye mara baada ya kuachana na mpenzi wake. Na hii imekuwa ni message ya moja kwa moja ambayo Ukiangalia kwa haraka haraka kitu ambacho nakizungumza kwa Single Again ya Harmonize, unaweza uka recognize ama unaweza ukagundua baadhi ya vitu ama mashairi ambayo yanakuwa yanaendana. Sasa katika wimbo wa Big Sean ambao unafahamika kwa jina la Single Again na kusogeza hapa, ni wimbo ambao uliweza kushirikisha washikaji wawili wakubwa sana wa mtu mzima rapper Big Sean. Wa kwanza anaitwa Dollar Sign ambaye ameshirikishwa pia kwenye wimbo ambao wimbo wake aliweza kusample mwenyewe. Nazungumzia Big Sean aliweza kusample wimbo wake mwenyewe ambao unafahamika kwa jina la I Don't Give a F About You, na unaweza kaita hivyo pia. Lakini wimbo ambao aliweza kusample mwingine ili kuweza kupata Single Again ya kwake Big Sean ni wimbo ambao wa Carl Thomas unafahamika kwa jina la I Wish. Lakini cha kushangaza zaidi, hii ni mara baada ya Big Sean kufanikiwa kumpa kolabo aliyekuwa ex girlfriend wake, yani mpenzi ambaye walishaachana kwenye mahusiano, anayefahamika kwa jina la Jhené Aiko. Moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi, na kuwaje mna break up na ex wako alafu anakuja kutokea tena kwenye wimbo, na hii alifanya back vocal, yani background vocal ambazo alifanya mpenzi wake ambaye alishaachana naye kwa muda mrefu sana. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana, na hizi ni taarifa ambazo ziliripotiwa na kwa mujibu wa jarida la The Rolling Stone, The Fader, New York Times na majarida mengine ambayo yaliweza kuripoti taarifa hizi za kwamba Big Sean amethubutu ama amefanya kazi kubwa sana ya kumwalika aliyekuwa ex girlfriend wake kwenda kufanya wimbo wa Single Again pamoja na Ty Dolla Sign, kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba ni the same applied na content ambayo alitumia Harmonize kwenye Single Again ya kumchukua mtu ambaye anafanana na Kajala kwenda kuonekana kwenye video pale, akiwa anaashiria kwamba yeye alichomiss ni kwamba kupata uhalisia wa Kajala, tofauti na Kajala mwenyewe kuonekana kwenye video ya Single Again, basi aliweza kumchukua mwanadada mrembo video vixen Karen Simba akaweza kucheza karakta ya mwanadada huyo, lakini Big Sean aliweza kufanikiwa kumshirikisha kabisa aliyekuwa mpenzi wake na ngoma ikaenda mjini kinoma. Na ikumbukwe ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na imepita miaka mingi sana, almost zaidi ya miaka 10 kwa sasa, na imekuwa ni ngoma fana ambayo imefanya poa kinoma. Sasa hiyo kama ufahamu, hapo awali pia Aiko ambaye ni namzungumzia Jhené Aiko ambaye pia ambaye ni ex girlfriend wa Big Sean alishawahi kuachia video ya ngoma kabla hii ambayo inafahamika kwa jina la None of Yours Concern, akiwa anaashiria kwamba amejizungumzia yeye binafsi na masuala yake binafsi, na akizungumzia kwamba ni kitu ambacho kinahusiana na yeye kwenye mahusiano yake mara baada ya ku break up, na yeye ndiyo ameweza kuweka maoni yake hapo kwenye huo wimbo, kitu ambacho kinashangaza na kuonyesha kwamba inakuwaje mara baada ya kuweka mawazo yake kwenye None of Your Concern, alafu tena amekuja kushirikishwa na ex boyfriend wake ambao ni Big Sean, mtu mzima kutokea pande za Detroit nchini Marekani. So ni moja kati ya idea ambayo iko kwa upande wake. Sasa unataka kujiuliza inakuwaje kwa upande wa Big Sean? Kimashahiri wimbo wa Single Again wa kwake Big Sean tofauti na Harmonize ambavyo nimesha kufahamisha maudhui yake. Hapa inaonekana kwamba Big Sean anakuja na maudhui ambayo yako kama hivi, yani it seems that the rapper coming to terms with needing time for himself and needing to not put the entire weight of a relationship shortcomings on the other person. Told them that we better off friends and blaming you is just so easy, but maybe the problems is me. Kimashairi hapa anajaribu kuzungumza, Big Sean anazungumzia kwamba anahitaji muda mwingi sana wa kuwa peke yake. Umeona bwana, na hii ameachana na masuala ya mahusiano na watu wengine pia. Anajiambia yeye mwenyewe binafsi au waambie kwamba ni vizuri ama ni vyema zaidi kutokuwa na marafiki ama kuwalaumu au kujilaumu wewe eti kwa sababu sio rahisi sana, lakini the problem ni kwamba sometimes maybe Anatakiwa alaumiwe yeye kwa kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo huenda kwenye breakup ama chochote kile ambacho kinatokea kwenye mahusiano yake, yeye anataka alaumiwe yeye, so huenda ikawa hivyo. So moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Big Sean ni hiyo, na ujumbe wake unazungumzia hiyo, lakini kitu kikubwa ambacho ameweza kufanikiwa ni kuhusiana na hiki ambacho nimekuambia cha kumshirikisha ex girlfriend wake kwenye wimbo wa Sing Again. Na miongoni mwa vitu ambavyo pengine haujawahi kufahamu ni wimbo huu kupokelewa kwa ukubwa sana mara baada ya kutoka. Nazungumzia kuwa released Julai ya 26 mwaka 2019. Na hizi ni baadhi ya comments ambazo zimeonekana mara baada ya kutolewa kwa video ya Single Again ya kwake Big Sean kutoka pande za Good Music Label pamoja na Def Jam Records, na hii ikiwa inaashiria kwamba mapokezi yamekuwa makubwa sana kwenye video mara baada ya Big Sean kuonekana akiwa kwenye gari, akiwa kwenye nyumba, kuna scene tofauti tofauti hivi akiwa na yuko peke yake, lakini mwisho wa siku mpaka anatokea kwenye vyombo vya habari, anazungumzia television na kutangaza kwamba anakwenda kufanya kitu kibaya pengine kwa sababu ya yeye yuko single. Mwisho wa siku mpenzi wake anakuja anamkumbatia mwishoni kwenye video, na inaonekana kwamba kuna mambo mengi pia yanaendelea. So baada ya hapo huenda ikawa amerudiana tena, lakini point ya msingi ama issue ni single again, yani anazungumzia namna ambavyo yeye amekuwa single na endelea kufurahia kuwa single pia. So kama ambavyo Harmonize ambavyo anafanya kwenye comments kupitia YouTube, kuna watu wengi wamecomment kwenye hii video ya Big Sean na kuzungumzia hisia zao kulingana na message ambayo imewasilishwa kwenye hii ngoma. Kuna huyu anaitwa Lisa anasema the garbage truck with roses is a metaphor for us chasing love in someone's trash. Maona bwana, huyu Lisa anajaribu kuzungumzia kwenye video hii, kuna gari ambalo linaonekana ni kubwa, ile truck wanaita hivyo. Kwa hiyo linaonekana limebeba maua, kwa hiyo ile ni tafsiri kwa mujibu wake anaona kwamba ni tafsiri ya kwa watu wengi ama kwa sisi ambao tunajihusisha kwenye mahusiano ama wewe ambao unafuatilia Promo Entertainment kuwekeza mahusiano kwa wale ambao wanakuwa hakutaki pengine, ama inakuwa ni for nothing, yani hakuna kitu ambacho yeye ndo amekitafsiri hivyo. Huyu mwingine anaitwa BJ the Boy anasema I love this type of hip hop songs without naked woman, we without flashing money everywhere, a good beat and sensible lyrics. Akiwa anaashiria kwamba yeye binafsi anapenda hizi aina za nyimbo za hip hop kama hii ya kwake Single Again ya kwake Big Sean, na anasema kwamba bila wanawake kuonekana wakiwa wanacheza wakiwa utupu, lakini pia bila kuonyesha fedha ukiwa unatawanya fedha kama ambavyo wasanii wengi wamekuwa wa Marekani wamekuwa wakifanya kutawanya fedha, kuzirusha pengine kwenye videos kuonekana wana pesa nyingi. Na anasema ni beat nzuri ama mdundo mzuri na lyrics ambazo ziko sensitive, yani zinagusa hisia za mashabiki. Huyu mwingine anaitwa Alex anasema if I am alone I am second to one, no one else, he spoke to me with that one. Anasema kwamba inaonyesha kwamba Big Sean ameweza kuzungumza kwa niaba yake, na kama atakuwa peke yake basi atachukua ni sekunde tu itamchukua, kama sekunde itamchukua kutokuwa na mtu yoyote, basi Big Sean amemwakilisha ama amemsemea yote katika huu wimbo. Huyu anaitwa Danny Ross anasema can't believe I'm saying this but it feels good to be single. Anasema amini kwa kusema haya, lakini anajisikia vizuri kuwa single kwa upande wake. Sasa huyu mwingine anaitwa Jamal Jones anasema this man will put his ex on the background vocal for his song about breakup with her. Big Sean is a legend. Yani ameshangazwa na kile kitendo ambacho Big Sean amekifanya cha kumweka ex girlfriend wake katika kufanya back vocal ya wimbo huu wa Single Again mara baada ya kuvunjika na kuzungumzia namna yao ambavyo walivunjika na mwanadada huyu Jhené Aiko. Amesema Big Sean is a legend, yani ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kupewa respect na kuheshimiwa sana kwa kitendo ambacho amekifanya, maana si wote wanaweza kufanya hivi. Huyu anasema hey there, it's Justin. Ameandika this song was like therapy to me last year because I was going through some tough mental health issues that really affected my day to day. If hell even my birthday and relationships. Akiwa anazungumzia kwamba huu wimbo umekuwa ni tiba kwake, na mwaka ambao ulipita wakati wimbo huu umetoka aliweza kupitia kwenye sehemu ya hatari sana, akiwa na struggle kwenye masuala ya afya ya akili, na ilimuaffect ama ilimletea tatizo siku baada ya siku, na hii ni kulingana na mahusiano ambayo pia alikuwa nayo kwa upande wake. So ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa na mashabiki wa Big Sean kuhusiana na Single Again, na haya ndo maoni pia ya mashabiki. Kuna huyu mwingine anaitwa Franklin Gonzalez anasema this is the true meaning of a great song and the fans don't value this. This is real good music, good message and true definition of love. Respect your ex and take life like a learning tool. So amezungumzia namna ambavyo Big Sean ameweza kuwasilisha maudhui yake. Anasema hii ina ashiria kwamba ni wimbo mkubwa sana na mashabiki wa hawataki ku value ama hawataki kuupa thamani. Anasema huu ni mziki mzuri ambao una message nzuri pia umewasilisha mapendo ya kweli, kwa sababu kitendo cha hawa walioachana kuwa pamoja kwenye wimbo ni kitu kikubwa sana, na amesisitiza pale mheshimu mtu ambaye umeachana naye kwenye mahusiano, and respect your ex. Sawa, huyu anaitwa Kim G anasema this beat is everything, I can have it on repeat all day. Anasema kwamba hii ni moja kati ya mdundo ambao unamfurahisha na ni hit kwa upande wake. Kwa upande wake anaweza akarudia muda wowote ama siku yoyote na kuwa poa zaidi. Sasa comment ya zinaendelea hapa. Anaitwa Leo Ken anasema always come back to Big Sean when life's kicking me. Growing up sucks and so does love, but I am spend this time and cash on me. I'll wait for the next one. Anasema kwamba yeye binafsi yake anarudi kwenye wimbo kusikiliza wimbo wa Big Sean pale ambapo anapigwa na maisha. Yaani kukua na changamoto zote ambazo zinatokea, lakini yeye anajaribu kuspend muda wake na cash na yeye, yani masuala mkwanja na yeye, lakini pia anasubiri kwa ajili ya kitu kingine ambacho kinakuja kutoka kwa Big Sean. Ni miongoni mwa hisia za mashabiki ambazo zimeelezewa hapo. Huyo mwingine anaitwa Ariana anasema I am happy this song is widely popular, but at the same time I wish people knew it so they could appreciate how amazing it is. Every single line is so relatable and has such a positive message. Anazungumzia kwamba wimbo huu ni mkubwa sana na ni maarufu pia, umeenda kwa watu wengi zaidi, lakini anatamani watu wangefahamu na kuheshimu kwamba ni wimbo fulani ambao ni amazing, wimbo fulani wa hatari sana, na kila mstari mmoja, every single line is so relatable. Yani kila wimbo ama kila mstari mmoja wa wimbo huu una uhusiana ama una mahusiano na kitu ambacho kimezungumzwa kwamba ni message ambayo ni positive ama ujumbe chanya. Comment ya mwisho kwa sasa kwenye baada ya kutoka kwa wimbo wa Big Sean Single Again inatoka kwa Headson Covers, anasema it's been a year that it was released and I still love this song. Congrats Big Sean. You are one of my favorite rapper because you are one of the best and you have proved it. Anasema kwamba ni mwaka mmoja tangu umepita wakati yeye ana comment sasa tangu wimbo huu uachiwa. Big Sean akampongeza pale Big Sean na akasema kwamba yeye ni moja kati ya rappers ambao anakubali sana, ni miongoni mwa rappers ambao anakubali kwa sababu amekuwa bora zaidi na anaendelea kuthibitisha kwamba Big Sean ni bora kwa upande wake. So hizo ndo zimekuwa hisia za mashabiki kama ambavyo wametokea mashabiki wengi kwa Harmonize kushabikia wimbo wa Single Again, lakini yale maudhui ama mazingira ambayo yanaonekana kwenye Single Again ya kwake Big Sean yana relate ama yanashabiana na Single Again ya kwake ya Harmonize pia. Harmonize na Big Sean wametoa nyimbo ambazo zina maudhui sawa, lakini pia nimeamua nikusogezee huu uchambuzi uweze kufahamu zaidi na zaidi na kupoa kinoma. Sasa hiyo ni imekuwa kwa upande wa Big Sean kuweza kufanikiwa kumshirikisha ex girlfriend wake ambaye ni Jhené Aiko pamoja na mtu mzima Ty Dolla Sign kwenye wimbo wa Single Again ambao umekuwa released tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2019. Imekuwa ni gumzo sana na tovuti mbalimbali ama majarida mbalimbali ikiwemo Rolling Stone, The Fader, New York Times, TMZ na mengine mengi aliweza kuandika haya, na Big Sean aliweza kuthibitisha kupitia akaunti yake ya Twitter na aliweza kutweet ujumbe ambao Unaashiria kwamba yuko serious sana katika hiki ambacho anakifanya kwenye Single Again kwa mara nyingine tena. So endelea kufuatilia, hii ni Promo Entertainment na mimi ni P wa Magic na kusogezea mchongo pia wa Single Again songs ama nyimbo ambazo zina title ya Single Again uweze kupata ufananisho kama ambavyo alifanya Harmonize. Sasa kama ulikuwa hujui, kuna madini ambayo pia yamejificha kwa upande wa wenzetu kuhusiana na hizi nyimbo za Single Again. Sasa ukiachana na Single Again ya kwake rapper Big Sean na kusogeza pia mwaka 2017 Novemba 6 ilitoka original song ambayo inafahamika kwa jina la I Am Single Again. Hii ni kutoka kwa mwanadada Trina ambaye hii ngoma ina zaidi ya miaka 14 sasa, na baadaye ilifanyika remix ambayo kwenye upande wa remix alishirikishwa rapper Lil Wayne, alishirikishwa mtu mzima Rick Ross kutokea Maybach Music, lakini pia rapper Plies kutokea pande za nchini Marekani. Moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa vizuri sana na ukizungumzia huu wimbo unaendelea kutengeneza mazingira pia ya kama ambavyo nimekuambia mazingira ya Big Sean, na ukirelate pia na wimbo Harmonize wa Single Again unaweza ukapata kitu hapa. Sasa nikukumbushe tu kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliripotiwa za rapper Big Sean kuweza kufanikiwa kumshirikisha Jhené Aiko ambaye ni ex girlfriend wake kwenye wimbo, mwanadada Trina pia aliweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa asilimia 100 katika wimbo wake wa Single Again ambao uliweza kushika nafasi za juu kwenye mtandao ama chati za Billboard za jarida la Billboard la nchini Marekani. Moja kati ya ngoma ambayo ilipendwa na watu wengi kinoma. Na kwa mujibu wa Rolling Stone, kama ulikuwa ufahamu pia, hili ni jarida ambalo la ripoti taarifa mbalimbali za wasanii kwa upande wa Marekani na duniani kote pia. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza ama kiliwashangaza watu wengi ni mara baada ya mtu mzima Lil Wayne ambaye alikuwa ni ex-boyfriend wa Trina kuonekana ama kushirikishwa kwenye wimbo wa Single Again, na hii iliendelea kuwashangaza watu wengi sana, na mara kadhaa mara baada ya kuulizwa na jarida la Rolling Stone mtu mzima Lil Wayne kwa nini aliweza kushiriki kwenye wimbo huu wa ex-girlfriend wake, Lil Wayne alisema kwamba ye mwenyewe amesema kwamba aliombwa kufanya wimbo huu na mpenzi wake wa zamani Trina, ambaye ye binafsi alimcheki akamwambia, bana, mimi nahitaji kufanya ngoma na wewe, lakini pia ngoma hiyo ilikuwa ni ina ugumu sana kwa Lil Wayne, na anasema kwamba ilikuwa inahusiana na mahusiano yao ndo yawe topic kwenye huo wimbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimuia ugumu sana na kilimshtusha kwa namna moja ama nyingine, lakini anamshukuru Mungu aliweza kufanya na kufanikiwa kufanya ngoma kali sana na ex girlfriend wake ambaye ni Trina kupitia wimbo wa Single Again. Moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutafsiriwa pia ukichukua ile scene ama zile scene ambazo zimeonekana kwenye video ya Single Again ya kwake Harmonize, ambayo characters nyingi ama ujumbe mkubwa unamhusisha mpenzi wake ambaye waliachana, namzungumzia Kajala. Basi idea ni zile zile. Big Sean aliachana na Jhené Aiko, lakini pia Trina aliachana na Lil Wayne, lakini wote wakaweza kufanya kazi kwa pamoja kuzungumzia mahusiano ambayo wanahisi kwamba ni kitu kizuri kukipeleka kwenye jamii. So huo ni mtazamo ama uchambuzi wa Single Again ambazo zimesha kutoka ukiachana na Single Again ya kwake Harmonize. Najua umepata kitu hapo. Kama pia hujapata kitu, hem tuambie kwenye comment section pia kitu gani ambacho umenotice ama umekiweza kukifahamu, kwa sababu wanasema bana hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwa hiyo Harmonize huenda akawa amesample ideas ama amechukua mawazo kutoka kwenye hizi nyimbo kabla ya kuandika wimbo wake wa Single Again ambao zote zina maudhui ya mahusiano na zinahusisha wana mahusiano ambao wametengana sasa hivi na wanaendelea kuenjoy maisha yao. So imekuwa ni big deal sana mimi kusogezea mchakato huu. Mimi naitwa P wa Magic, P wa Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Instagram unanipata kama P wa Magic, yani P wa inakuwa moja na Magic moja ya uache nafasi unaunganisha kwa pamoja inakuwa fresh kinoma. Endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kwa kubonyeza subscribe button mara moja, lakini pia alama ya kengele mara moja. Usisahau kutokea maoni kwa hiki ambacho unakisikia, kwa sababu nimekusogezea mchongo mrefu sana kuhusiana na Single Again ya kwake Big Sean, Single Again ya kwake Trina, lakini pia Single Again ya kwake Harmonize. Tuambie wewe una maoni gani? Je, ulikuwa unahisi kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza kuandika wimbo wa Single Again? Najua umejifunza vingi na kufahamu vingi zaidi. So mimi naendelea kuchimbia madini na madini haya hauwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa hapa Promo TV. Ciao.